Bwana, ni kwa kipindi cha muda mrefu sana huyu mtu amekuwa ni moja kati ya watu wa muhimu sana katika industry ya music na amekuwa akifanya vizuri sana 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 kila siku, lakini mziki wake bwana umezidi kupendwa zaidi katika maeneo fulani hivi ya pwani, ufukweni na sehemu fulani hivi za kando kando ya bahari, ambako huko ndiko ambako wamekuwa wakipenda sana aina ya mziki kama huu, nikizungumzia maeneo kama vile Zanzibar, maeneo kama Tanga, ambayo of course bwana amekuwa na watu fulani hivi ambao of course wako wamebezi sana katika masuala ya kimahaba, ya kimapenzi na vitu kama hizo. So huyu bwana amekuwa na impact kubwa sana katika game, lakini pia ameweza kuacha alama kubwa sana kuweza kumleta pia mwanadada ambaye of course anafanya vizuri sana katika game. So hapa anayemzungumzia bwana ni Khadija Kopa ambaye huyu bwana ni mamake na Zuchu, ambaye of course ameweza kubobea sana katika nyimbo za taarab na tumekuwa tukiona ubora wake tokea kipindi cha way back sana akifanya kazi hii ya kuweza kuwaburudisha watu katika namna fulani hivi ya kuweza kuimba nyimbo za aina ya taarab ambazo of course bwana maudhui yake kama tunavyojua amebase katika namna fulani hivi ya kuweza kufikisha ujumbe kwa kuweza kumchamba mtu na vitu kama hizo, na of course idadi kubwa ya watu wamezidi kukubali kila siku, na of course tumekuwa tukiona maeneo ambayo wanakubali sana ni maeneo fulani hivi ya ufuko wa bahari, ambao bahari ipo bwana kama vile Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam na sehemu zingine tofauti tofauti. Huko ndiko ambako watu wengi wamekuwa wakiwish sana kuendelea kupenda mziki huu wa taarab. So kuna issue ambayo amekuja kuibuka bwana baada ya mamake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa bwana, kuweza kuona kwamba mtoto wake ambaye anaitwa Zuchu baada ya kuweza kufall in love na moja kati ya artist kutokea hapa 255 ambaye of course anafanya vizuri sana kila siku katika engo ya music na of course katika masuala ya kibiashara, kwa sababu amekuwa akiwekeza kwenye vitu tofauti tofauti, lakini pia katika mziki wake pia amekuwa akiwekeza katika 100%, na katika usiku wa haujui pia aliweza kuweka wazi jambo la kizito sana baada ya kuweza kuintroduce Wasafi Festival, lakini pia kuweza kuintroduce kwamba ana product mpya ambayo anataka kuileta sokoni. Lakini nje hapo akaweza kuweka wazi ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo ya kuweza kuhitaji kuwa tajiri namba moja duniani. So hivyo vitu vinakuonyesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ni visionary, lakini pia ni mtu ambaye ni smart sana, ambaye anahitaji kuweza kufika katika level za hali ya juu sana, na anaamini katika kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. That's why nikasema kwamba amekuwa akifanya vizuri sana katika engo hizo hapo. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka baada ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na uhusiano wa kimapenzi na Zuchu, kitu ambacho of course kwa mwanzoni bwana kilikuwa kinampa doubt sana hata mama yake mzazi wa Zuchu, kwa sababu amekuwa akijua tabia ya Diamond Platnumz for so long time kwamba ni mwanaume ambaye hakai na wanawake kwa kipindi cha muda mrefu, na hata pia akikaa nao basi lazima atawapa ujauzito na mwisho siku bwana anamwacha aende zake, ila kuendelea kulea watoto na vitu kama hivyo atakuwa anaendelea kufanya. Hii tumeweza kuiona imetokea kwa Zari the Boss Lady, ameweza kuwa na watoto wawili na that's why napenda kumuita ni wazazi weza hawa ambao of course ni Tiffah na Nillan, na moja kati ya ndugu kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na imekuwa ikimotivate kwa asilimia kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anafikia ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo katika maisha. Lakini pili bwana ni huyu ambaye anaitwa Tanasha Donna, ambaye of course naye alifanikiwa kuweza kumpatia mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye of course amekuwa akiplay nafasi kubwa sana kwa Diamond Platnumz ya kuendelea kumuinspire kwa kiasi kikubwa sana kuendelea kutafuta maokoto kwa kiasi kikubwa sana na kwa nguvu ya hali ya juu ili kuhakikisha everything kinakuwa kinakaa katika namna ambayo inakuwa ni poa zaidi. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa ambayo of course bwana ilimfanya pia hata mamake na Zuchu kuweza kujikuta anampatia ujumbe mwanae kwa kipindi kile bwana, kwa kuweza kuona kwamba ni kwamba hawezi kukaa mguu ndani mguu nje, asiweze kuingia mazima, kwa sababu at any time bwana anaweza kaumizwa na mwisho wa siku akaweza kujikuta kwamba yuko katika hali mbaya zaidi ambayo of course hata yeye mwenyewe atashindwa kuweza kumsaidia kwa namna moja nyingine. So Zuchu baada ya kuweza kuona chance hii bwana ameweza kutafuta namna ya kuweza kutaka kumbadilisha Diamond Platnumz, na of course ameweza kufanikiwa 100% kwa sababu hatujasikia skendo za Diamond Platnumz kuweza kuonekana anatoka na mtu mwingine na vitu kama hizo. Vitu kama hivi bwana vilikuwepo vinasikika sana so many times kwa kipindi cha nyuma kwamba Diamond Platnumz yuko na mahusiano ya kimapenzi labda na Tanasha Donna, lakini nje tunasikia rumors kwamba yuko na mahusiano na mtangazaji kama Aaliyah na vitu kama hivyo ambavyo of course vilikuwa vinafanya pia mahusiano yake yanakuwa yanaingia dosari kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada tu ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na Zuchu, imeweza kuonekana kama vile Zuchu amefanya mapinduzi makubwa sana kwa upande wa mahusiano yake, na kwa kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz ameweza kuchange, lakini changamoto iliyobaki tu ni vita kati ya Diamond Platnumz na mpenzi huyu wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, lakini pia Zuchu na Zari the Boss Lady ambao of course bwana wamekuwa wakishindana kwenye ngo hiyo kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu Zari the Boss Lady bado anaendelea kuonesha interest kwa Diamond Platnumz kama vile anataka kuweza kurudiana naye na vitu kama hizo. So ndipo ambapo dosari inakuja kutokea, lakini pia na sintofahamu nyingi zinakuwa zinatokea hapo kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kupewa attention ambayo si ya kawaida. Kumbuka kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu, so chochote ambacho wanakuwa wanakifanya basi kinakuwa kinapata headline kweli kweli, na idadi kubwa ya watu inataka kujua vitu vingi sana kuhusiana na wao. So ile attention ambayo wanakuwa wanapewa inakuwa sio ya kawaida, naweza nikasema kwa namna moja nyingine. So Zuchu bwana ameweza kuchoshwa na hivi vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anavifanya, na mwisho siku bwana akaweza kuona bwana bora bwana aweze kulivua pendo kutoka kwa Diamond Platnumz. So baada ya mamake kuweza kusikia hili swala, ameweza kukifanya hili timbwili ambalo ni zito kwelikweli kwa Diamond Platnumz, na kama unavyojua profession yake basi ni uchambaji, kwa sababu taarabu imeweza kubeza katika namna fulani kuweza kuchamba kwa kuweza kufikisha ujumbe kwa mtu fulani au husika fulani. So alichokifanya mama na Zuchu imekuwa ni kufuru kwelikweli, na Diamond Platnumz bwana sijui ataweka sura yake wapi kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana, na mamake na wa Zuchu ameivalia njuga kweli kweli, kwa sababu alikuwa hataki kuweza kuona mtoto wake anachezewa kwa namna moja nyingine, na kitu anachokihitaji ni kuweza kuona kwamba mtoto wake ameweza kufikisha ndoto zake za kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. So ndio kitu ambacho anakifikiria kwa hivi sasa, sio kuweza kuona anaachwa kizembe namna hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.